Jordan. Mpigie Jordan. Narudishie tu hela za watu jamani. Mungu.
Wa Jordan. Wa mzee. Simu inaita mwanangu, acha kulala sana.
Kumekucha.
Kumekucha vipi simu ina yako inaitwa hapo?
Sijui nani anapiga.
Pokea, pokea.
Si.
Vipi mzee, mbona hujapokea simu?
Lucy anapiga.
Si ndio mshangazi?
Eh.
Pokea basi mwanangu, msikilize.
Sasa naongea naye nini mwanangu?
Wamsikilize mwanangu, shavu hilo, acha utoto basi.
Halo?
Halo Jordan, mambo?
Poa, vipi?
Safi.
Unapiga simu umesahau nini kwangu?
Bwana na shida nisikilize.
Wewe ulinipiga makofi, umenizalisha, umenipiga mtoto wa Segito yani mpaka umeniumiza. Umenifukuza kama umbwa. Unanipiga unataka nini?
Au unataka roho yangu? Hebu toka hapo bwana.
Sasa mwanangu, ndio utoto gani unaofanya hapa?
Mimi mwanangu haujui tu. Yule kanipiga, kanizalilisha, kajiona yeye mjanja, afu tena anapiga pigia simu. Anataka nini?
Mwanangu nikwambie, huyo mtoto anakupenda. Huyo mshangazi dakika za mwisho mwanangu unapata shavu.
Ah, nipe. Sasa kama angenipenda angenifukuza. Angenipiga.
Kwa mwanangu wewe unafurahi maisha ya ghetto akaufisha.
Hebu angalia. Alinipiga kofi hapo. Ah.
Wewe ungemsikiliza tu mwanangu.
Bwana achana naye.
Mungu kweli hasira hasara. Sasa hela za watu unazipataje Mungu wangu? Baba nisaidie, Mungu nisaidie, mimi nitakufa. Nitakufa.
Wewe unazingua na wewe. Sasa kapiga tena mwanangu, pokea. Wewe msikilize. Msikilize, utakuja kunishukuru baadaye mwanangu, shavu hilo juu.
Mimi nakwambia hivi, huyu hana issue. Ana chochote kile anachotaka kuongea kwangu mimi. Ah.
Akata.
Sasa mwanangu, mbona unakata?
Sasa naongea naye nini? Naongea naye nini?
Wanasikiliza mwanangu Jordan. Kwa mwanangu tutaishi maisha haya mpaka lini? Ghetto wenyewe hujumi mwenyewe mwanangu, kazi ishagoma kila siku.
Wewe achana naye bwana.
Michongo hamna mjini mno. Jamaa mwanae.
Tutafanya michongo hiyo hiyo, kama hamna tutatafuta, ila mimi kuliko kuongea na hii mbwa tena sitaki.
Kwa mwanangu unafurahi uongo.
Mwanangu tulale.
Unazingua mwanangu. Mimi mwenyewe kwa nataka nipate shavu mwanangu, nikaonge hata mtoto wangu pale fresh. Demu wangu mwenyewe kila siku ananiomba 10,000.
Mwanangu, au kisa geto lako.
Sio kisa geto lako mwanangu, tulale vipi mwanangu?
Tulale basi. Eh?
Au unazingua na wewe. Tumeshapata shavu kabisa mshangazi wewe, dakika za mwisho aleta ujinga kama huu. Wewe mwanangu nakuendea mwanangu, mimi hata sitavumilia mwanangu, hapo tatoka. Yeah.
Wewe nimpigie bosi wangu kwanza nimwambie. Sasa namwambiaje? Mungu. Namwambia anipe masaa 12 ili niende mtaani huko nikamtafute Jordan.
Hey, Lucy, vipi? Mbona unapiga simu? Yo ujumbe hujaupata wewe.
Bosi, ujumbe nimeupata lakini kuna shida kidogo.
Shida gani? Tunakusubiri wewe hujui.
Nilikuwa nakuomba bosi wangu univumilie baada ya masaa 12 naituma hiyo hela kwa sababu kuna mambo yameingiliana hapa.
Lucy, acha masiara, unafurahisha hujui. Hivi unajua mwenyewe hii hela ni ya kampuni hujui. Hapo hapo wenye hela wenyewe wanasubiri hapa. Inakuwaje unanipa sijui masaa 12 ndio kitu gani?
Bosi, nakuomba.
Lucy, usifurahishe hujui. Nipo serious. Hivi unapenda kazi yako kweli?
Naipenda bosi, lakini kuna shida kidogo. Nivumilie tu masaa hayo bosi, kila kitu kitaenda sawa.
Shida gani hiyo inapelekea mpaka hela kutuma masaa 12? Kwani upo wapi?
Bosi, niko nyumbani lakini kuna shida kidogo bosi, nielewe na kuomba bosi wangu.
Sasa nisikilize bosi.
Ndio.
Hiyo kazi unaipenda au huipendi?
Naipenda bosi, napenda sana kazi yangu.
Basi sawa, nakupa masaa 6 tu. Ikishapita nisikuone ofisini tena.
Sawa, sawa. Mungu wangu. Hasa nafanyaje? Masaa 6. Nifanyeje yani sasa masaa 6 hizo hela nazipataje? Jordan nampataje? Mama.
Oh, vipi mzee?
Fresh kama kawa.
Maisha kama kawaida.
Ah, haina noma mwanangu. Sema mwanangu nalala sana. Nalala sana. Sema mwanangu mimi sikushangai. Sababu ishazoea kulelewa sana. Kwa mfano mimi hapa shafika saa 12 tu mwanangu niko macho.
Yaani umekosa maneno yote kama kuongea kulelewa.
Sasa kweli mwanangu mimi naongea uongo?
Achana tu tena. Yaani jamaa wewe, yaani wewe kuniponda ponda tu kunisimanga tu ndo unachoweza. Naamka asubuhi yani hata sala sijafanya unanisimanga.
Sasa mwanangu kweli uongo? Sinaongea kitu ambacho kipo.
Haya bwana.
Ehe. Muda wa mafanikio sasa. Yaani watu tumekaa tu mjini hapa hatuna michongo, alafu dakika za mwisho watu wanazubana wa mishangazi. Je, nichukue mwanangu ni msinichi huyu. Huyu ni boya tu mwanangu. Si wenyewe mjini kitambo. Ngoja tunufaike na mishangazi. Wewe unawatukana mwanangu. Si wakati tunawalilia. Hapa sasa unyama. Baadaye namcheki dakika za mwisho namwambia wa tumia hata shilingi ngapi hapa.
Njaa inauma mwanangu. Fanya hata nani mpango wa msosi basi.
Sasa mwanangu mimi nilikwambia kabisa. Sina mchongo wowote hapa mjini. Hii wiki yote mwanangu michongo yote imekata. Sema nini? Wewe ni azime mwanangu 10,000 alafu tutafidia baadaye.
Sasa mwanangu nakuazima 10,000 mimi naipata wapi tena? Wakati jana nimekwambia mimi nimeibiwa hela. Sasa mimi nazipata wapi hela? Sina hela ndugu, elewa. Yaani muda wote nakwambia sina hela. Muda wote sina hela ila huelewi.
Jordan, acha masiala basi mwanangu. Sasa mwanangu mimi nakwambia kabisa, sio kwamba nakunipa, nakwambia kabisa tunakula wote, ni azima 10,000, alafu dakika za mwisho naleta masiala. Kwa hiyo mwanangu wewe huna hela.
Yaani shida sio kama naleta masiala. Shida hiyo hela naipata wapi? Basi niende nikaibe ndo nikupe. Kwa maana waamini ninavyosema sina hela. Mimi sina hela kweli jamaa, ndugu yangu, wewe elewa sina pesa. Na kama ningekuwa na pesa, ningekwambia yaani naamka nakwambia wewe msosi vipi? Yaani ni kitendo tu cha kutoa pesa wa tufanye msosi tu ule. No.
Unajua Jordan mwanangu, mimi kama naleta masiala, sikia, isiwe kesi mwanangu. Basi shusha kaki mwanangu, nitoe 5,000.
Mkuyu dada nye. Sasa naipata wapi 5,000? 10,000 nimekwambia sina. 5,000 tena naipata wapi?
Kwa mwanangu Jordan hauna hela mwanangu hata 5,000 kuniazima mwanangu, wakati tunakula wote ujue.
Sina hata senti. Sina hata shilingi 10. Nilikuwa ningekuwa nayo mwanangu.
Mwanangu, Sikia.
Sina.
Yaani ukisikia rafiki masnitch, wewe mwanangu miongoni mwao upo mwanangu ujue.
Ah, dada kwa mahame. Sasa mimi hiyo hela mimi yani sinichi tena, nakwambia sina hela tena sinichi ndugu yangu.
Kwa mwanangu sitakula nini sasa?
Au mwanangu unanionea kisa na kwenye kitanda chako, sijui kwenye chumba chako hiki ndo unanionea hivyo. Tunakula nini? Kwani wewe kama mimi nisingekuwepo ungekula nini?
Wewe nisikilize mwanangu, mimi nishazoea maisha ya unani ya uswazi mwanangu, Swahili ni fresh. Nachukua zangu sambusa mbili, juisi ya jero, maisha mengine yanaendelea.
Sasa hivi juisi ya jero, sambusa mbili, tungegawana sambusa moja moja, juisi tunapunguzana, maisha yanaendelea, tunajua jioni tutaishi vipi. Sasa asubuhi fanya mpango tule ndugu yangu.
Kwa hiyo mwanangu mimi changu fresh yani, baridi. Kwa hiyo kama na buku mwanangu nilitoe baridi tuendelee na maisha. Lakini hela zako mwanangu una make, si ndio? Unataka ununue ndege au?
Sasa hizo hela na make ziko wapi?
Hauna zingo. Kwa mwanangu wewe huna hela nikusacha hapa huna.
Ziko wapi sasa? Chukua.
Hi? Kwa mwanangu mbona unaleta usiniche sasa?
Jamaa, naomba ni ngoja mimi nipige mswaki. Pige mswaki ile wewe kama kuna hela fanya mpango tule ndugu yangu.
Toka hivi unaona tumbo limeingia mpaka ndani yani.
Kwa Jordan wangu wa maisha haya mwanangu, sidhani kama tutafika wiki tunashindwana.
Sasa mwanangu mimi kosa langu nini? Kwambia sina hela. Haya.
Ah, kwa mwanangu na meki wangu.
Haya bwana. Jamaa
Baridi mwanangu, nitakuonyesha kazi ya kufanya. Yaani mwanangu hii, kumbe kama anaonekana snitch. Juzi tu mwanangu nimeangalia hapo sijui milioni 3 ile hela. Ile yote yani. Ah, ni azime teni kimya. Lazime kaki 5,000 fresh. Eh? Mbona kama maigizo mwanangu ananifanyia? Usi ndio usinichi ambao tunasema. Baridi itamuonyesha kazi.